Taswira inayojitokeza hapa ni ya wenyeji ambao tayari wameanza kuhama makwao, hofu ikiwa imetanda na kutawala kwa kiasi kikubwa, hasa kutokana na matukio ya kudorora kwa usalama, matukio ambayo yameshuhudiwa hivi karibuni katika eneo hili. Jumapili, mwakilishi wa wadi ya Loiyamorock Frederick Cheretei na mwaniaji wa kiti cha ubunge eneo la Tiaty Simon Kitambaa walipigwa risasi na kuuawa. Hiyo jana watu wawili wakiripotiwa kuuawa kinyama katika maeneo ya Arabal na Mogil, mmoja kati yao akikatwa kichwa katika mashambulizi sawia.
Saa hii tuko njiani na watoto, watoto wa shule, watoto ambaye hawana wazazi na hata wa mama wakongwe, hata wazee wakongwe, hatujui tutapeleka wapi.
Visa hivi vikiwa vimezua hofu na wasiwasi mkubwa kwa sasa, wengi wa wenyeji wakikosa subira na pengine kukata tamaa ya kuishi mahali ambapo wamepaita nyumbani kwa miaka, kwani sasa hakukaliki tena. Lao likiwa ni kufunganya virago na kuanza safari inayolenga kuwafikisha palipo na usalama.
Hatujui mahali tunaelekea, tunaenda msituni, hatujui hata tutaenda mpaka wapi ama tutajificha wapi.
Hata hivyo, kamanda wa polisi katika eneo hili amepuuzilia mbali madai ya kudorora kwa usalama, huku akikariri kwamba hali ya usalama ni shwari kwa sasa.
We want to assure the residents that their security is guaranteed, and also to assure them that the government has the capacity to protect them wherever they are.
Kwa wakati huu, taarifa zinaarifu kwamba milio ya risasi imetanda hewani huku kukiwa na hofu ya mashambulizi zaidi. Makori Ongechi, Citizen Nipashe.